Na mpokee salamu zao na Mungu awabariki. Tutaenda kusikia matangazo tuliyo nayo siku ya leo, na pia ningetaka kuwakaribisha wenye wanatutazama kwa mtandao, pia nyinyi tunawakaribisha na Mungu awabariki sana tukibarikiwa. Tunakuwaga na maombi hapa kila Ijumaa, huwa inaanza saa 11:30 na huwa tunamaliza saa 1. Na Friday kuna wenye walikuja ambao hawajakuja hapo mbeleni, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Na tungeomba pia kama hujakuwa ukihudhuria, unaweza chukua nafasi hiyo kama hii Friday ukuje, ili tukaweze kuomba pamoja. Wenye wamekuwa wakikuja, tumesikia ushuhuda wao vile Mungu amekuwa akitenda kwa maisha ya wengi. Women's Guild wanatutangazia ama kutukumbusha mkutano wao wa general meeting ambao utafanyika tarehe 24 na itaanza saa 2:30, ni Saturday inayokuja, na wote wa hiyo kikundi wanaombwa kuhudhuria. Widows and Widowers, mkutano wa kila mwezi wa maombi utafanyika hapa kanisani tarehe 25, ni Sunday inayokuja baada ya ibada ya Kikuyu. Groups and congregations wanaulizwa wakapeane calendar of event na budget yao ya mwaka wa 2023 na 2024 kwa parish secretary ifikapo tarehe 26 mwezi huu, na hiyo ni kutoka kwa finance chair Jane Kimani. Meza ya Bwana itakuweko Sunday inayokuja tarehe 25, itakuweko pale kwa youth, itakuweko English service na pia Kiswahili Kikuyu service. Ni vizuri tujue hivyo. Kikundi cha evangelism leo hawako na sisi, walikuwa wameenda pale GK Prison ya Industrial Area kuomba na wale waumini, na hiyo ni njia moja wanatumianga pesa zile tunapatianga kila mwaka nayo ya kupeleka injili mahali mbalimbali. Sasa leo wakapeleka huko jela. Kutoka kwa youth, mnikubalishe nisome vile imeandikwa. Today, coming Sunday, the youth are be having everyone's theologian forum. The forum is meant to address the issue of cults and cultic practices. Areas to be addressed are defining and identifying cults, how and why people are being lured into cults, cutting the tide of cults. Tea and snack will be provided. All the youth are encouraged to attend. The forum is open to all. And B, all those attending the catechism classes for today are encouraged to attend this forum, which makes up for the year today's class. Youth will be having a kesha on 30th June in the youth sanctuary. All the youth are encouraged to attend. Youth Exchange Program. The youth will be having an exchange program with PCEA Sukari Parish on 30th July. Charges are 150 Kenya shillings. Registration ongoing at the youth desk outside the canopy. All the youth weekly programs are ongoing. All the youth are encouraged to attend. The youth notes with appreciation the continued support according by the church leadership and church members to the youth ministry. We keep requesting your support in encouraging the youth at home to participate in the youth activities for their own growth and edification. If you are interested in becoming a youth champion by offering your direct support through mentorship program, sponsorship, or purchasing any equipment for the youth ministry, and should you have any request or clarification, kindly see the youth patron, Elder Frank, or the youth coordinator, Paul Nyambura. Wakati tutakuwa tukichukua sadaka ikiombewa, kuna mtu wa JPRC atakuja, kuna jambo atatujulisha. After this nataka kualika representative wa PDI na diposa, karibu sana, na diposa akimaliza Tutaalika our Reverend Dr. Proson Kuria. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kanisa hamjambo. Hamjambo kanisa. Wazee hamjambo. Wazee hamjambo. Happy Father's Day. Si tumeambiwa leo ni Father's Day? Kwani hakuna wazee? Si mji hamna furaha? Happy Father's Day. Baridi imezidi, eh? Mothers, we cannot have fathers without mothers. Mothers hamjambo. Watoto hamjambo. Unasikia mothers they are happier kushinda wazee. And men as the fathers are supposed to be happier, si ndio? Anyways, kwa niaba ya kamati ya PDI, watu wengi wananiitanga PDI chairman. Kwa hivyo ningetaka kuambia kwa jina naitwa Chacha. Msirudi kuniita PDI. Juu hiyo ndio jina nimesikia mara nyingi watu wengi wakiniita. Kwa niaba ya kamati ya PDI ningetaka kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi nyote kwa vile mmekuwa mkitupatia support yenu, na imefika wakati ya kuwajulisha ya kwamba ile mpango tumekuwa nayo ya kujenga Modern Academy tumekaribia sana, na tutawaonyesha zile nyumba tunajenga vile imechorwa, na pia niwafahamishe ya kwamba groundbreaking ya hiyo project tunatarajia kuifanya tarehe 20 mwezi wa 8, 20th of August 2023, na siku hiyo tutakuwa na harambee katika kanisa, na ningeuliza vile tumekuwa tukifanya hapo awali, tuendelee na zile collections, lakini collections za August tutafanya ndani ya kanisa, hizo zingine ziendelee katika districts, na tujaribu kulingana na zile targets tulikuwa tumepeana katika kila district, tujaribu tuweze kuchanga pesa na hicho kiwango. Ningetaka pia kuchukua nafasi hii kupongeza na kuappreciate our PDI representatives ambao wamekuwa wakitusupport sana katika hiyo kazi yetu, na ningeuliza kama kuna PDI representatives tafadhali wasimame ili tu appreciate. PDI representatives katika districts wale wako ndani ya house, if any, tafadhali. Want to appreciate all of you, 47 representatives. Wale wako ndani tuwapigieni makofi tafadhali. Let us appreciate them. They are doing a very wonderful job katika hiyo kazi tulipewa. Ningetaka pia kuchukua nafasi hii kupongeza districts ambazo zimekuwa zikiongoza katika collections, na kwanza kabisa ni Westlands. Asanteni sana. Wametupatia pesa mingi. Pia tuko na Eastleigh, nitataja tu tatu ambao wamekuwa wakifanya vyema zaidi, na Buruburu 4 and 5. Wengine pia wanafanya vyema na tayari tuko na pesa ya kutosha kuanza hiyo project. Na tarehe 20 mwezi wa 8, nyinyi nyote tafadhali mje ili tuanze hiyo project na tuende pamoja. Eric ambaye ni architect wetu katika hiyo project, ningemuuliza tafadhali tuangalie katika screens. Screen inaitwa aje kwa Kiswahili? Runinga ni TV. Runinga, screen ni nini kwa Kiswahili? Tuangalie kioo ya TV. Ili tuweze kuona mijengo vile itakuwa. Eric, please.
Ziko sawa. Nawasalimu nyote, hamjambo. Sasa naomba tafadhali munipatie nafasi niweze kuongea kwa lugha ya Kizungu kwa kipindi kinachofuata ili tuweze kuona jengo hili lenye tunataka kutimiza. Sasa our proposed project, it is a pre-primary, primary and junior secondary school with a supporting resource center, which is able to handle a capacity of 1,200 students within the various spaces it contains. So we have a total of 33 classrooms, which are spread over 4 floors. We have a supporting dining hall area. We have an administration block, the library, the staff rooms, the computer labs, and as well as a multipurpose hall. So if we might just go through the floor layouts briefly. So this is our proposed site footprint. So the building is going to be built on top of the old classrooms and the community hall that just border, which are bordering the clinic area. So it is going to assume an L-shaped kind of footprint on the plot. Next, we can move to the ground floor area, whereby for the ground floor is where we are going to have the pre-primary classes, that is the play group, PP1 and PP2, with the supporting offices. And on the other side is where we are going to have a dining hall with a capacity of 350 students at a time. Moving on to the first floor, we are going to have another 9 classrooms for grade 1, 2, and 3. Now we are starting off with the primary section. And on the other side, we are going to have our school library facing the road. Moving on to the second floor, we are going to have the grade 4, 5, and 6. Those are 3 classes each. And the same floor is where we're going to find our computer lab, our science lab, and the general use labs. Moving on to the last floor, that is the third floor, we are going to have now the senior classes, that is the junior secondary, that is grade 7, 8, and 9, with the supporting facilities. And on the other side, we are going to have our multipurpose hall with a capacity of 540 people at a time. And for the rooftop area, we are going to have the building above is going to assume a flat roof. That is building the roof with a concrete slab, whereby the space on top is going to be habitable and can be capable of hosting events and also can be used as a breakout area for the students. Next, we are going to move to a few representative images of the proposed project. So this is a shot from the parking area, looking onto the dining hall, the labs. The next shot is from the assembly ground, the proposed assembly ground, showing the main entrance, as well as the supporting blocks on either side of the entrance. On this shot, we have a view taken from the church parking area, showing the classroom block. This is an aerial image, an image from above, showing the two blocks joined together. That is the facilities block and the tuition block. And on this last image is also an aerial view showing the main entrance, the parade ground, and the two interconnected blocks. Next, we're going to move to a short walkthrough. So it is going to take us all through the building from the outside. You can see the building. Now, this is a shot from inside. That's a representation of the staff room. And this next one is a representation of the proposed classrooms and how they're going to be arranged and the features inside it. And that's a still shots of the classroom. And with that, ningependa kuwashukuru nyote na kuwatakia Jumapili iliyojaa baraka tele. Asante.
Asante sana Eric. Hiyo ndio proposed academy and multipurpose, na inajengwa katika compound ya kanisa, sio nje, iko hapa hapa ndani. Na vile tunatarajia kufanya ni kubomoa zile classes ziko karibu na clinic, wale ambao mmetembea, na zile classes zingine ziko ile community center, hizo ndio tutaondoa Na hizo classes chache ziko pale. Kwa wakati huu, hii class ya mabati ya blue hatutabomoa, hiyo itafuata baadaye, but for now hapo ndio tunatarajia kufanya hiyo mijengo, si itakuwa sawa sawa? Na niulize watu wa JPRC wakati wanapanda miti, mnaona vile inakaa smart, si ndio? Kwa hivyo mtupandie miti ili ikimalizika iwe inakaa namna hiyo. That is a dream, but I believe dreams are, see, all dreams are valid. That is our hope and we trust that with your support na Mungu akiwa mbele yetu, we should deliver on that project within the shortest time possible. Ningetaka pia kuuliza kama kuna professionals ambao wako katika in the house, tungewauliza tafadhali you come forward and assist us wakati tunaanza. Hizo drawings tunapeleka kwa City Hall kesho na NCA na watu wa Neema. Pia kama kuna watu wa Neema wako hapa, watu wa City Hall Planning, tunaomba tafadhali mtusaidie kusukuma hizo mijengo ili ziwe approved. Asanteni sana.